Pizza ya kivivu ndo hii hapa, ama kwa jina lingine pancake pizza ndo hii hapa unaoiona. Kwa mtu yote yule ambaye ni mvivu wa kukanda unga ama hana nafasi hiyo, anaweza akatengeneza pizza hii na kuenjoy kabisa, almaarufu kama pizza ya kivivu. Na bila kupoteza wakati, tuende kwenye mahitaji yetu. Hapa tuna unga kikombe kimoja na tutaongeza baking powder nusu kijiko cha chai na kuvichanganya vitu hivi pamoja, yani kuchekecha. Na baada ya hapo utaweka maji kikombe kimoja na kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uwe mlaini. Kisha utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai na sukari kijiko kimoja cha chai, mafuta kijiko kimoja cha chakula pamoja na yai moja. Kisha utachanganya mchanganyiko wako vizuri kuhakikisha kila kitu kimechanganyika pamoja na mchanganyiko wako umekuwa mlaini. Hakikisha mchanganyiko wako hauwi mzito sana, sababu ukiwa mzito sana basi pancake yako ama pizza base yako itakuwa nzito sana. Na kama hivi unavyoona basi mchanganyiko wetu upo tayari, tutaenda moja kwa moja kwenye kuchoma. Utatumia frying pan ya kawaida tu unaotumia kupikia chapati na utaipaka mafuta kama ni lazima. Na baada ya hapo basi utaanza kuchoma pancake yako. Tumia chombo kikubwa kama mimi hapa nimetumia kipimo cha nusu kikombe, kwa hiyo inategemea na ukubwa wa frying pan yako, lakini kuwa makini kwenye kipimo chako, usiweke mchanganyiko mwingi sana ili pizza base yako isije kuwa nene sana. Na kama hivyo unavyoona basi utaiacha jikoni mpaka iive kabisa, yani ianze kukauka upande wa juu. Kwa hiyo inamaanisha upande wa chini ulishaiva vizuri, na hapo basi ndo utageuza pizza base yako ama utageuza pancake yako. Kwa tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea na maandalizi mengine ya pizza yetu ya kivivu. Na hapo basi utaenda kuweka pizza sauce. Pizza sauce ni mchanganyiko wa nyanya, vitunguu pamoja na viungo vingine unavyopenda. Kama hujui jinsi ya kutengeneza pizza sauce hii, angalia video zangu za pizza, mojawapo ni hiyo inayopita hapo juu, utaona jinsi ya kutengeneza, lakini pia kuna video zingine zitakuwa kwenye description box. Na baada ya hapo utaweka vitu vyovyote unavyotaka wewe kwenye pizza yako. Unaweza kuweka kitunguu kama mimi, ukaweka nyanya, ukaweka hoho, na hapo pia nina kuku, unaweza kuweka kama una nyama, unaweza kuweka kama una samaki, unaweza kuweka chochote. Kwa utaweka kuku wako kama hivyo, utamalizia pamoja na olive zako na utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea. Na hivyo ndo pizza yetu inafanana. Baada ya hapo tutaenda kuweka cheese ambayo ni mozzarella cheese. Utaweka kama hivyo, na baada ya hapo utaenda kufunika pizza yako na kuiacha kwa muda kiasi, huku ukiwa umeweka moto mdogo mdogo sana. Kama hivyo unavyoona, kwa utaifunika ili cheese yako iweze kuyeyuka na viungo vyako vingine vipate ule mvuke kuiva kiasi fulani, yani vilegee. Na kama hivyo unavyoona basi pizza yetu ipo tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Kama nilivyosema ni pizza ya kivivu, na kama unavyoona pia ni rahisi sana kuandaa pizza hii. Mtu yeyote anaweza kuandaa pizza hii wakati wowote na akaenjoy kama yule anayeweza kukanda unga. Kwa hiyo haina wasiwasi kabisa. Na hivyo ndo basi pizza yetu inafanana. Unaweza ukala hii na chochote unachopenda. Kama umependa video hii usisahau kulike, lakini pia unaweza kushare na ndugu jamaa na marafiki, hasa wanaopenda pizza na hawana nafasi ya kukanda unga. Lakini pia unaweza ukacomment kama una lolote, kama una maarifa zaidi ukatuongezea, lakini pia kama una swali ama una maoni pia unaweza kutuambia. Na pizza yetu ndio inafanana hivyo kama unavyoona, imeiva pande zote, juu imeiva na chini pia imeiva. Hakikisha pizza yako haiungui.